Kwanza tunao furaha kubwa kupata ushindi katika mchezo leo. Tulitegemea kabisa kuwa na mchezo mgumu sana kulingana na aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye, na tuliweka wazi tangu awali ya kwamba ni hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Haimaanishi kila timu ambayo unakutana nayo kwenye hii hatua ya awali atakuwa ni mchekea. Gaborone United ni mpinzani kweli na ameonyesha ni kwa namna gani alistahili kuwa bingwa wa taifa la Botswana, na ndio maana hii leo umeona ameonyesha upinzani mkubwa kweli kweli. Kama si uhodari wetu wa kutumia nafasi ya mapema ya kipindi cha kwanza cha Mpanzu, mechi ingekuwa ngumu zaidi ya hivi ambavyo imekuwa, na mwalimu alitambua kwamba huyu mpinzani dakika za mwanzoni zile kabla hajakaa sawa sawa, nimpelekee pumzi ya moto, mechi niimalize mapema. Na ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza kwa nafasi tulikosa ya Ahoua, nafasi ya pili tukaja tukapata ya Mpanzu, pasi ya Shomari Kapombe. Maanake ilikuwa ni plani ya mwalimu kabisa ya kwamba tumalize hii shughuli mapema, baada hapo tuachie wacheze mpira, kwa sababu wana uwezo huo wa kucheza mpira, wana uwezo wa kushambulia, wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, na sisi tuwe bora na imara zaidi kwenye kulinda, na hilo limefanyika. Tumepata goli moja kwenye Ligi Mabingwa Afrika ugenini dhidi ya mpinzani wa aina hii. Ni ushindi mkubwa kweli kweli ambao sisi tuna kila sababu ya kujivunia, na ushindi huu unatupa matumaini makubwa ya kwamba tuna kila sababu ya kwenda hatua inayofuata, kwa maana kwamba kwenye mechi ya marudiano tuna kazi ngumu, lakini si ngumu sana, kwa sababu kwanza ni kuzuia hiki ambacho tumekipata, lakini na kuongeza nyingine.